Ni kwa mwendo wa kinyonga asiyejua kesho yake. Asheri Media imefunga safari kutoka eneo la Dodoma mjini lenye urefu wa kilomita takribani 150 ili kufika kwa bibi huyu kuweza kuangalia ni changamoto gani inayomkumba kwa sasa. Hapa tumeanza kuzungumza naye, anatupa historia kidogo, kipi kilichomsibu tangu mwanzo mpaka sasa.
Mimi ni mlemavu vile vile natambaa. Halafu nimeachiwa hao watoto wengine mama yao hayupo, wengine wamekimbia, mwingine kachanganyikiwa. Sasa watoto hawa changamoto ya chakula, kusoma wanasoma hivyo hivyo, hawana chakula, madaftari hawana, viatu hawana, wanahangaika hivyo hivyo. Mahali ninapoishi hapa, mnapopaona hapa wana Tanzania, hakuna hata hapa mvua inapokuja, yani changamoto kubwa sana. Aka katoto kengine nilicho akiwa cha mkononi juzi kameenda nyumba nyingine kwenda kula, wakakatoa huko kanalia, chungu uliniingia sana, hata na ugonjwa ulizidi. Mnaye niona hapa sina mtoto, alienda tu kukaa, maana mtoto hajui, anatenga tu anakula, wakamtoa akawa analia mtoto.
Hapa linasikika ombi kwa viongozi wa serikali na Watanzania kwa ujumla ili waweze kumsaidia chochote kitu mama huyu aweze kupata mahitaji ya nyumbani pamoja na watoto waweze kuipata elimu itakayowasaidia katika maisha ya kesho.
Wanatanzania mnaye niona hivi, na watoto hao nilioachiwa wanataka kusoma, lakini sasa sina kitu chochote, sijiwezi. Sijiwezi kabisa mnaponiona. Nitaitafutia hela wapi watoto hao wale wapate kusoma? Madaftari hawana, nguo za shule hawana, viatu hawana, wanaishi tu hivi hivi. Kweli wakija huko wana njaa, wanasema tumeona wenzetu wamenunua nini shuleni, naambia vumilieni. Kwa hiyo mnaye niona Tanzania pamoja na serikali mnisaidie. Watoto hao wapate kuishi, hata mimi mwenyewe na njaa nipate tukula.
Ni mithili ya kambale atembeavyo kwenye tope. Hichi ndicho kilichoonekana hapa kwa mama huyu aliyetelekezwa na watoto takribani watano ambao mpaka hivi sasa hawaijui kula yao wala hawaijui kesho yao. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na ametuelezea changamoto mbalimbali ambazo zinamsibu, lakini mbali na hilo, hitaji lake na ombi kwa serikali pamoja na Watanzania ni kuweza kupata walau chochote kitu ambacho kinaweza kikamsaidia watoto kwenda shule, lakini mbali na hilo kuweza kupata mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Kutoka Mloda jijini Dodoma, niite Peter Obogo wa Asheri Media.